Nimeona maadui wa Arsenal walifanya parade. You can do better, guys. You can do better. Yaani hata mfiki kuota ya sisi Arsenal. Ni kama mkutano ka wazee wa kijiji. You can do better. You can do better. Sisi Arsenal tukiamua ni parade, tunajaza archives, kila kitu inasimama hadi gari ziendi. Si kama mkutano kama haka. Hii inakaa mkutano ya wazee wa kijiji. Kwani hamuna akina Yusuf Idioto wasaidie ku set stage? Hamuna Wagwena wasaidie kuita crowd? Hamuna akina Mesajo? You can do better, guys. You can. Hii ni mkutano gani? Aka ni kama mkutano kwa wazee wa kijiji. You can do better, haters.
Ladies and gentlemen, especially Arsenal fans in Kenya. Bwana, jana mlijionea mafans wa the Gunners walitokea vibaya sana pale North London. Yaani 1.5 million sijaona kama hii, hadi Metropolitan Police walishangaa sana, hawajaiona. Alafu Eric Omondi anapeleka watu archives, watu ambao hata hujui ni mafans wa timu gani. Yaani matimu zote zimechanganywa, hawezi jaza archives. Bwana, respect Arsenal, Eric Omondi bwana. Eric Omondi, Arsenal is the best club in the entire world. Na wewe hizi maneno za archives, wachia watu wa Arsenal. Uko na bahati sana tujabeba UCL, na tukibeba UCL hamtaamini. Team siku zote ni hii bwana. Declan Rice alisema if you don't lock in next season, bana, we will lock you out. We will lock you out bwana. Team ni Arsenal na ingine nyekundu. Jua hiyo ni punda bwana. Vipindireza Eric Omondi at archives watu watatu, watu watatu. Team ni hii bwana. Kwani iko nini?
Imagine there being an open top bus celebration, but the only people that are allowed to attend are fans of clubs that have won the Champions League. Well, this is the story of Kenya doing an open top bus celebration to celebrate Arsenal's defeat. And before we get into this story, consider following for more. So the first thing we need to do is go back to Saturday, where Gabriel missed this penalty and it won PSG the Champions League and made them back-to-back winners. And with PSG winning it, it means that Arsenal's wait for a Champions League title still goes on. Fans were celebrating Arsenal's loss all over the world, but Kenya decided to take it to another level, as they would host an open-top bus celebration to celebrate this hate watch. And the only fans that were allowed on top of the bus were Chelsea fans because they'd won the Champions League, Liverpool fans also made the cut because they've won it 6 times, Manchester United fans as well, even though it's been a long wait, they won it in 2008 and 1999, and Man City fans, even though there's probably not many of them, also made it onto that open top bus. And they were just all pictured with a Champions League trophy, all in their winning kits, celebrating Arsenal's downfall against Paris Saint-Germain. And in conclusion to this video, I don't think I've seen a hate watch to this caliber. I've seen hate watches in my lifetime, but nothing compares to this.
Arsenal, eh? Arsenal! Arsenal, eh? Arsenal! Sisi ndo tunajua kupiga sherehe. Ni sisi kama Arsenal tunajua kupiga sherehe. Saa ni saa 10. Tuko hapa ndani ya archives. Tumekaa hapa tangu asubuhi. Watu wa United Opposition hawana numbers. Hawana numbers. Walidanganya watu ati wameunda stage, ati wanakuja hapa ndani kupiga sherehe. Mumewaona? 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 Ni sisi ndo tunajua kupiga sherehe. Sisi tunataka tuseme hivi. Sisi kama Arsenal, juu tumeona hao hawajui kupiga sherehe, tunataka tupange siku yetu ya kupiga sherehe mpaka watutambue. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. United Opposition hawana agenda. Una celebrate kikombe ya mwenzako kwa nini? Inakusaidia na nini? Arsenal, eh? Arsenal! Arsenal, eh? Arsenal! Tuko wapi? Tuko wapi? Waonyeshe watu, waonyeshe. Wapi watu? Wapi? Waonyeshe, waonyeshe. Wako wapi? Wako wapi? Hakuna watu. Wako wapi watu? Hakuna, hakuna. Hakuna. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Hawana numbers. Arsenal ndio kunyambisha.
Na mimi nashangaa, kwani hii hate watch ya broad based haijakawia sana? Tushasahau. Sasa tuko happy Madaraka Day. Ni so fast. Hate watch imesha kashot ya kwanza bwana. Hey.
Nimekumbuka maadui wa Arsenal walikuwa wamepanga parade yao. Kwani ni saa ngapi? Si mlisema ni Monday archives. Kwani ni saa ngapi? Nimeshinda na goja na goja, hakuna kitu naona. Nilijua tu haiwezi kuwa successful. The only parade inaweza kuwa successful ni ya Gor Mahia na Arsenal. Jua ndo champions tunajua. Hii ingine yenyu ya kuforce sijui tuandamane sisi maadui wa Arsenal.
Hebu tokeni tuone. Hata nawagoja sana kuwaona hiyo archives. Hebu tokeni niwaone. Unajua hizo tear gas mtapatana nazo. Mtajua serikali si yenu. Serikali ni Arsenal. Ndio sisi tukiamua tunataka kwenda parade tunaenda peaceful. Tokeni nyinyi tuone. Tokeni tuone. Tear gas zinawagoja huko.
Woza woza guys, eh? Eric Omondi ameaibika bana. Eric Omondi bana. Kimemramba tu vile mmeona, hata nyinyi wenyewe mmeona. Si hata si tunaona. Hata nyinyi pia mmeona. Kwani nimeona peke yangu? Guys. Sijaona peke yangu. Eh? Ni mbaya usitaki.
Manze, wako serious, kesho wanaenda parade for sure. Mimi nilikuwa nadhani jokes, angalia. Nilikuwa nadhani kweli hao watu wanafanya mzaa. Ai, kumbe hii Kenya hakuna mzaa. Hao watu kumbe walikuwa serious. Sijaamini man. Kumbe Eric Omondi walikuwa wanamaanisha kitu yenye wanasema. Kesho wanaenda parade ya Champions League. Manze, Arsenal iko na maadui kusema. Mpaka watu wanajitolea tu kufanya sherehe yenye manze, Arsenal wako na maadui kusema. Arsenal wako na maadui. Kwanza jana niliona watu wengi walikuwa na celebrate sana bana. Watu wengi walikuwa wametoka wengi. Jezi tofauti tofauti. Wanasherekea Arsenal kupoteza. Nani usiku? Manze, Arsenal wako na maadui man. Arsenal nao wanachukiwa. Arsenal wanachukiwa. So kuna hii kikombe yenye Masagara nainua juu hapo. So hii kikombe, acha niwape story fupi ya hii kikombe. Hii kikombe fan wa Arsenal walikuwa wameiunda. Wakiwin Champions League wataitoa, watainua juu. Na walikuwa wameficha hata kila wewe ulikuwa unajua, hakuna mtu mwenye alikuwa anajua. Hata Masagara hakuwa anajua. Lakini cha ajabu, game imeisha hivi, wanashangaa Masagara anainua kikombe juu. Sasa swali ni je, Masagara alitoa wapi hiyo kikombe? Alijua je hiyo kikombe iko? Alijua aje? Sasa papa leo hizo wanashangaa, kwani huyu jamaa hii kikombe akona kama ile yenye tulikuwa tumeunda. After game PSG washachukua. Ndipo pale hizo wanatumana, hebu ndio angalia kama hiyo kikombe yetu iko. Kwenda kuangalia kikombe iko. Wanashangaa Masagara ametoa wapi hiyo kikombe? Wanashangaa huyu jamaa hii kikombe ametoa wapi? Anainua juu juu na celebrate na kikombe yao. Hiyo kikombe walikuwa wamepanga waenda wafanye sherehe archive kesho. Lakini ishatolewa, washainua juu juu. Washainua juu juu kikombe ya Champions League inakaa sijui mkebe. Washainua hiyo mkebe, mnaiona kikombe venye inakaa. Hii nayo imeparara, hata hii Champions League inaweza confuse kidogo. Ile ya Premier League inaweza confuse kidogo. Hii nayo imeparara hii. So guys, angalia hii trophy hapa. Eric Omondi amelandisha trophy Kenya. From Paris. Imeland Kenya saa hii. So sherehe, nasikia sherehe imeandaliwa, ikaandalika. Lakini kuna okay. Okay, hii tuseme wameiweka vizuri. Anyway, venye trophy huwa zinawekwa, nimeona hapo kakio kako, trophy iko ndani. Lakini trophy yenyewe inakaa kubwa kipulani, sijui kama mnaona. Hebu angalia hii trophy vizuri. Inakaa kubwa. Si tuko hapa kukosoa makosa. Yes, mimi ni fan wa Manchester United. Nilifurahia Arsenal kupoteza, lakini acha tukosoe makosa. Hii trophy ni kubwa sana bwana. Ni kubwa. Inakaa ile ni inakuanga ya maba, ile inakuanga je ile ya kuweka maziwa ndani. Ya kuwekanga maziwa, ya kubebea maziwa ndani ile inaitwanga aje? Hebu mtuambie kwa comment. Inakaa hiyo nini hiyo? Ya kubebea maziwa ndani. Yeah. So niambie ni trophy gani for sure. Hii nao Eric Omondi ametutolea wapi this time? Unajua ile ya Arsenal ilituchanganya kidogo kwa sababu ilikuwa imefichwa kwa box. Sasa tukataka tuangalie trophy inakaa aje. Kutoa ndo tukajua oh, kumbe hii ni mchezo tumechezewa. Hii kitu si ile tunajua. Lakini nao ashatuonyesha tayari venye inakaa. Ah, hii nayo hapana. Hii nayo ni noma. Hii ni genje hii. Hii ni genje. Mnaenda kutukunjia aluminium mnatuletea hapa. Mnatukunjia aluminium mnatuletea hapa, mnatudanganya ati ni trophy. Eh? Alafu tena mtuambie.
Woza guys, yeah? Kwa nini sherehe ya Manchester United haijabamba vile ya Arsenal ilibamba? Kwa nini Manchester United wamefanya sherehe na Chelsea na Liverpool? In fact, wamekuwa united opposition. Si Manchester United peke yake. Liverpool, Chelsea, Tottenham, Man City, Manchester United. Kwa nini sherehe yao haijabamba na haijafikia wale ya watu wa Arsenal? Eh? Tofauti ni moja tu kwamba Arsenal walikuwa wanasherehekea kikombe yenye wameshinda wao. Hao wengine walikuwa wanasherehekea nini? Wacha nikuwe serious. Hao wengine walikuwa wanasherehekea nini?
Kikombe ya wenyewe. Alafu kitu ya pili, Arsenal walikuwa na furaha kutoka ndani. From the bottom of their heart. Bottom, eh? From the bottom of their heart walikuwa wanasherehekea, eh? Lakini United Opposition walikuwa wanasherehekea out of hatred. Hey! Out of hatred. Chuki ndio ilikuwa inafanya wanasherehekea. Sasa hii kitu inatokana na chuki na kitu inatokana na furaha, gani itabamba? Eh? Na mimi nilisema hii ni ujinga, hii ni ufala. Yaani Manchester United tumeshukisha kiwango cha kwenda kusherehekea ati Arsenal imepigwa. Surely. Hiyo si Manchester United yenye mimi najua. I'm a Manchester United fan by the way. I'm a Manchester United fan. Hiyo si Manchester United najua. Hiyo si Manchester United najua. Yaani tumeshukisha, tunaonekana sisi ni timu ndogo. Like timu kubwa ikifail sisi tunasherehekea. Hapana, next season kila mtu asupport timu yake tafadhali. Hata mimi nimerudi kwa timu yangu. Hii upumbavu tuache. Ni mbaya.
Arsenal mpo?
Put your money where your mouth one day.
Hamnanga energy. Wapi Manchester United?
Set it, pick up, set it, pick up, when me set it, pick up.
Hello.
Manchester United, eh? Manchester PSG, tunataka kusema ni asante, mlifanya kazi nzuri.
Baba, tunaombea watoto wako wamepitia mengi. Baba, tunaombea watoto wako Arsenali, walikuwa na kiburi, walikuwa na madharau, wakatutukana, wakakuja hapa Baba, wakakuja hapa Akai, hata tukuwa tumeongea, watoto tumewachokoza, wakaanza kututukana, tukanyamaza Baba, wakakuaibisha, tukasema aisulu. Juzi walikuwa na matanga, kijana alituacha akiwa mdogo sana, kijana alikuwa hajakuwa mkubwa. Tafadhali.
Tunasema injili iende mbele. Sasa hapa mbele yenu ndio United Opposition yenye tunashinda Real Madrid pia kwa hapa. Wale wamesimama mbele yenu hapa wanaitwa Champions of Europe.
Guys, acheni niwaambie kitu moja. Kwa hii maisha hatuwezi fanana, we are not the same. For example, sisi kama Arsenal fans tunasherehekea kikombe yetu ya EPL. Alafu kuna mafans wa Manchester United wanasherehekea kikombe ya PSG. Enyewe we are not the same. Hatuwezi fanana. Hatuwezi fanana. Like how?
Ebu angalia hii video ya mafano wa Arsenal wa Tanzania. Kitu nimekuja kugundua mafano wa Arsenal ni wengi. Na walikuwa wamejificha wapi? Mlikuwa mmejificha wapi? Ama hao wote si wafano wa Arsenal? Unajua mtu anaweza kuwa anapenda Mbosso akaona acha tu nivae jezi ya Arsenal niende. Kusema ukweli hata mimi nashuku hiyo kitu. Juu hii show yenye iliundwa Tanzania ilikuwa ya mafano wa Arsenal peke yao. Lakini wamejaa sana. Wamejaa. Hey manze, mi Tanzania najua mafano wa Barcelona ndio wengi huko. Au most wana support Spain na timu zao za ndani. Hizi Premier League sana sana ni Kenya. Lakini nashangaa kwani ama mafano wa Arsenal wamejificha wapi? Wamejificha wapi? Lakini ya Mbosso hii mimi nashuku. Mpaka wakwetu mafano wamechanganyika. Lakini mtu anaona tu junior ya Arsenal, acha nunue jezi nyingi. Ama mnaona aje? Hapa Kenya ndo najua mafano wa Arsenal ni wengi. Kulingana na niliona walikuwa wametoka, hapo napo sina doubt kabisa. Hapo ni wengi. Kenya nao mko wengi wasee. Kama ni fan wa Arsenal na unanisikia, mko wengi sana. Mko wengi.
Bwana, kumbe zile 21 assists za Bruno, 8 peke yake ndio ni open play. Yaani bwana, 8 peke yake ndio ni open play. Ndio maana bwana hata ikae history.
Ndio maana hata ukiangalia haifanani, watu wamenyamaza nazo. 21 kumbe 8 peke yake ndo zilikuwa open play. Zingine zote ni makona na mafree kick. Bwana, watu wangu wa Arsenal niliwaambia bwana, kumbusha adui kwa uliko na kikombe. Mwambie kwa wewe ni English Premier League champion. Na ni mbaya, nasikia wanasema tuwezi wafikia hizo 20. Tuliwaambia bwana ni back to back. Sasa tuko 14, tuingie 15. Tunakuja mdogo mdogo before wabebe, tutakuwa tunaelekea 21. Bwana ni mbaya, timu imeamka. Na hizo vitu za assist bwana, msituambie tena. Kumbe ni 8 peke yake ndo zilikuwa open play. 8 peke yake. Hapana bwana, Bruno Fernandes ameshindwa na Dowman. Hata Dowman ameshinda Bruno Fernandes vibaya sana.
Lakini kama kuna manager mjanja pale EPL.
Hauna Champions League.
Wait a minute. Who are you?
Hauna Champions League.
Chuki ya Arsenal na Manchester haijaanza saa hizi. Manchester United chuki yetu na nyinyi haijaanza saa hizi. Yaani kumbe bao 39 inauma mpaka leo jamani. Yaani imagine tumepigwa final Champions League, watu wana celebrate na watu wa Manchester United. Kumbe chuki ni ile 39 nil jamani. Na kwanza mlikuwa mnafanya kwa hoja mkapigwa 39 nil. 39 nil hata hamwezi funga bao moja. First half nasikia mlikula 30. Na yani tukahurumia second half tukawapea 9 jamani. Ai hapana, ilikuwa ifike 60. 30 first half, 30 second half. Lakini kumbe chuki naye kumbe yenyewe acha tuchukie. 39 ile ni mingi bwana. Ila ilikuwa show off. Ndio maana tunachukiwa bwana. Yaani mimi nadhani chuki ni ya bure. Kumbe ni 39 ile jamani. Haya final ilikuwa show off. Next season pia ni hivyo hivyo tu. Ati Michael Carrick ataweza na Arteta. Wacha arudi hata inaweza kuwa 40 nil sababu next season. 40 nil inakuja. Ati mnapiga 39 nil ni mlikuwa mnafanya kwa uwanja. Wao mlikuwa mnachekesha sasa, mlikuwa maball boy.
I have a very simple question to Arsenal opponents and Arsenal enemies. Which cup did you win this season? Which cup have you won this season? Which competition did you win this season? Before you start crucifying us, talking negative nonsense about Arsenal. I don't know, Arsenal has lost on the finals of the Champions League. Tell me, which cup did you win this season? It's okay. We have lost on the finals of the Champions League. We are not the Champions League winners. That is okay. But I have got a cup to celebrate. We won the Premier League. Season 2025-2026, Arsenal are the winners of the Premier League. So before you start opening your mouth, telling us nonsensical things, tell us, which competition did you win as your team, as an opponent of Arsenal? Which one? Show us that cup. Eh? Show us the cup. If you know yourself, I do not want to mention you. You know yourself. Talk to us, tell us, which cup did you win? Or when last did you win a cup?
Bwana, hizo mikutano mnapanga mkome bwana. Hizo mikutano mnapanga muache bwana. Ati wao mnakwenda pale archives. Nauliza swali hivi. Kikombe ni ya timu gani? Ni ya Man U?
Hapana.
Ni ya Chelsea?
Hapana.
Ni ya Liverpool?
Hapana.
Ni ya Man City?
Hapana.
Ni ya timu gani?
Ni ya PSG.
Ni ya timu gani?
Ni ya PSG.
Bwana, ni pale pale archives. Bwana, mwache noise pollution. Wewe kama kikombe yako timu yako imebeba kikombe hii mwaka. Bwana ongea bwana. Bwana, mimi ni Premier League champion. England champion jameni. Na the next 10 years I'm going to dominate. Alafu pale Champions League narudi na ubaya next season. Kwanza next season hiyo mwache ujinga bwana. Mwache hiyo mikutano hapa. Ati wewe unaenda pale kufanya archives. Kuna pesa nyingi huko mnagawana huko. Mwache ujinga bwana.
Niko na swali bwana. Watu wangu Arsenal mnisaidie. Kama maplayer wengine wanakiss vikombe, mbona huyu anakiss kipara? Mbona Bruno Fernandes anakiss kipara? Watu wa Manchester tueleze. Juu saizi ukiangalia mtu wa Arsenal atakutumia picha ya Odegaard akiss nini? Akikiss kikombe ya English Premier League, the Champions of England. Lakini hii ya kipara, hii ni gani ya kipara jamani? Hii ni gani ya kipara? Yaani Mbeumo unaona kiss kichwa yake hiyo design Bruno Fernandes. Tuliwaambia bwana Manchester iliisha. Na next season kikombe Emirates Stadium hatuwapatii, mtu cheke tu. Mcheke tu. Hata UCL, hiyo UCL.
Hiyo sasa United Opposition wameleta kikombe yao ambayo si fake. Hiyo kikombe imetoka Paris. Nimesema hiyo kikombe imetoka Paris. Na mzungu wao.
You go.
Sasa nikiwauliza mnasherekea nini na si yenu? Ni yenu, si yenu. Mnasherekea nini? Tafuteni yenu msherekee, hiyo si yenu. Unasikia? Sisi kama wana Arsenali tulichukua yetu tukasherekea. Sasa mnataka kusherekea kitu si yenu.
Black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lies zimenice.
Mkono moja mbele, ngine iende.